Quite know how to do it secretly. Ah, karibuni. So we're going to continue looking for Jesus Christ in the Old Testament.
Sasa tutaendelea kumtafuta Yesu Kristo katika Agano la Kale.
And today, the story in the Old Testament we will look at
Na leo hadithi ambayo tutaiangalia kwenye Agano la Kale
begins with a man and he's running away.
inaanza na mtu ambaye anakimbia,
And he's running in the desert.
na anakimbia katika jangwa,
And he looks sad.
na anaonekana mwenye huzuni,
And he's looking behind his back like someone might come out and hurt him.
na pia anakimbia akiangalia nyuma kana kwamba kuna mtu ambaye anataka kumdhuru.
And he's so tired, the Bible tells us, that he comes to a certain place and he lies down.
Na Biblia inatuambia kwamba mtu huyu amechoka sana hivi kwamba amefika mahali ya kujilaza chini,
And he makes a pillow out of rocks.
na anatengeneza mto kutoka kwenye mwamba,
And there he has a strange dream.
kisha anapata ndoto ya ajabu.
Ah, I have a question. Who was this person?
Nina swali, je, mtu huyu alikuwa nani?
Not the people who have been here before.
Sio wale ambao wamekuwa hapa siku zingine, hao wageni.
Who else knows?
Mtu mwingine.
Ah, oh, yes. Not Joseph.
Aha, sio Yusufu,
Yes, yes.
Yakobo.
Jacob, well done.
Vizuri sana.
Jacob was that man.
Yakobo ndiye aliyekuwa mtu huyu.
Why was he running away, you might ask?
Je, alikuwa anakimbia kwa sababu gani?
Well, I'll tell you.
Nitawaambia.
He was running away from his brother who said he was going to kill him.
Alikuwa anakimbia kutoka kwa ndugu yake ambaye alikuwa amesema kwamba atamuua.
Who was Jacob's brother?
Swali hapa, je, ndugu ya Yakobo alikuwa anaitwa nani?
Ah, yes. Esau.
Aha, Esau.
Esau was going to kill Jacob.
Esau alikuwa anataka kumuua Yakobo.
The reason why was because Jacob did something wicked.
Sababu ya kutaka kumuua ni kwa sababu Yakobo alikuwa amemfanyia jambo mbaya sana.
Now, Jacob was the son of who?
Je, Yakobo alikuwa mtoto wa nani?
Yes? What's that? Kubahatisha. Is that to guess?
Aha, kuna mtu anabahatisha hapo?
Yes.
Yusufu bado. Mtoto wa Yakobo, babake alikuwa nani?
Yes. Not Abraham.
Si Abrahamu, bali
Abraham was Jacob's grandfather.
Abrahamu alikuwa babu ya Yakobo. Tunataka babu ya Yakobo.
Who was Abraham's son?
Mtoto wa Abrahamu alikuwa nani?
His only son.
Mtoto wake wa kipekee, mtoto ambaye alimpenda sana,
The son that he loved. Ah, yes. Isaac. Yes.
Isaka. Amejua.
Now, Isaac and Rebekah, they had two sons, Jacob and Esau.
Isaka na Rebeka walikuwa watoto wawili ambao ni Yakobo na Esau.
Esau was the oldest.
Esau ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza,
And because of that, he was in line to get all of the blessings of God.
na kwa sababu hiyo alikuwa katika msururu wa kupata baraka kutoka kwa Mungu.
But Jacob was not happy with that.
Lakini Yakobo hakufurahishwa na hilo,
And so throughout his life, he tried to grab the blessings of God from Esau.
na kwa hiyo katika maisha yake yote alikuwa aking'ang'ana kufikia baraka hizo,
And he did that by buying the birthright off Esau.
na alifanya hivyo kwa kununua haki ya kuzaliwa kwa haki ya mzaliwa wa kwanza kutoka kwa Esau.
And just before he was running in the desert, he did something else to try and grab the blessing.
Na kabla akimbie kwenda jangwani, kuna kitu kingine ambacho alifanya.
Isaac was very old and he had become blind.
Isaka alikuwa mzee hivi kwamba hakuwa na uwezo wa kuona Tena.
And Isaac felt that he would soon die, and so he wanted to bless his firstborn son.
Isaka akahisi ya kwamba ako karibu kufa, na kwa hiyo akataka kumbariki mzaliwa wake wa kwanza.
But Isaac deceived his father,
Lakini
lied to his father.
Isaka akamdanganya baba yake.
He pretended to be Esau.
Alijifanya kuwa Esau. Isaka alijifanya kuwa Esau.
He put on Esau's clothes.
Alivaa mavazi ya Esau
And he went into his father and said, I am Esau.
na akaenda kwa baba yake akasema, mimi ndiyo Esau.
And Isaac ended up giving the blessing to Jacob.
Na baraka ikamwendea Yakobo badala ya Esau.
But Esau was angry at Jacob.
Lakini Esau akaghadhabika sana.
And so now we find Jacob, he's running to his uncle.
Na kwa hiyo tunampata Yakobo akitoroka kwenda kwa mjomba wake.
But I want to tell you about the dream Jacob had.
Lakini nataka kuambia kuhusu ndoto ambayo Yakobo alipata.
This man who had constantly been trying to grab the blessing now had a dream.
Huyu mtu ambaye amekuwa aking'ang'ana kupata haki ya mzaliwa wa kwanza anapata ndoto.
And he saw in his dream, he saw him there lying on the floor.
Na katika ndoto anajiona akiwa amelala chini,
And way up ahead, above him, he saw in heaven God.
na kule juu kabisa akamuona Mungu.
And there was this big gap between him and God.
Lakini kati yake na Mungu kulikuwa na mwanya mkubwa sana.
But there was something that was bridging the gap.
Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinaziba mwanya huo.
Firstly, why was there a gap between Jacob and God?
Swali la kwanza ni je, kwa nini kulikuwa na mwanya kati ya Mungu na Yakobo?
Why is there a distance between us and God?
Anauliza, je, ni kwa nini kuna mwanya kati yetu na Mungu hivi kwamba hatumfikii Mungu? Ni sababu gani hatumfikii Mungu?
It wasn't always like this. In the Garden of Eden, man and God lived perfectly together.
Haikuwa hivyo katika shamba la Edeni. Mungu na mwanadamu waliishi pamoja pale mwanzo.
But what happened for this big gap to be put in place?
Je, ni jambo gani lilifanyika hivi kwamba kukawa na mtengano kati ya Mungu na mwanadamu?
Anyone?
Mtu yeyote? Mbona mwanadamu alitengana na Mungu katika shamba la Edeni?
Slow down.
Kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Kwa hiyo dhambi ilifanya tutengane.
We are sinners. But thankfully there was something in between this gap that Jacob saw.
Lakini tumshukuru Mungu kwamba kulikuwa na kitu ambacho kinamshikanisha Yakobo na Mungu katika ndoto.
Does anyone know what that thing was?
Swali ni je, ni kitu gani hiki ambacho Yakobo aliona ambacho kilikuwa kinamuunganisha mwanadamu na Mungu katika ndoto hiyo?
Anyone? Yes.
Mwanya agapo.
I don't know, there was a gap, yeah?
Kuna mwanya, lakini ni jambo gani tunaona hapa katika ndoto ya Yakobo ambayo inashikanisha mwanadamu na Mungu?
Yes.
Ngazi.
Ngazi, a ladder.
Kulikuwa na ngazi.
There was a ladder between Jacob and God the Father.
Kulikuwa na ngazi kati ya Yakobo na Mungu Baba.
And Jacob saw angels going up and down this ladder.
Naye Yakobo akaona malaika wakishuka na kupanda kwenye ngazi hii.
Who do you think the ladder represents?
Aha, je, hii ngazi inamwashiria nani katika mfano huu?
Who is it that bridges the gap between us and God?
Ni nani ambaye anatuunganisha kati ya mwanadamu na Mungu? Nani anatuunganisha?
Who is the one that can deal with our sin?
Ni nani ambaye anaweza kushughulikia dhambi zetu?
Who is the one that can bring the blessings of God down to us?
Ni nani mwenye uwezo wa kuleta baraka za Mungu kutoka juu mpaka hapa duniani?
Yes. Yes.
Yesu. Aha, amejua.
Thank you.
Asante.
Jesus himself speaks of this dream in the New Testament.
Yesu mwenyewe anaongea kuhusu ndoto hii katika Agano Jipya.
In the first chapter of John, Jesus is talking to a man called Nathanael.
Kwenye mlango wa kwanza wa Yohana, Yesu anaongea na mtu anaitwa Nathanieli.
And Jesus, he showed himself to be the Savior to Nathanael.
Na Yesu anajiwasilisha kama Mwokozi kwa Nathanieli.
And now Nathanael said, "You, Rabbi, you are the Son of God."
Nathanieli anamwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu.
And Jesus himself said to Nathanael, he said, "Verily, verily, I say to you,
Naye Yesu akamwambia Nathanieli, amini amini nakwambia,
hereafter you will see heaven opened and angels ascending and descending upon the Son of Man."
hivi karibuni utaona malaika wakishuka na kupanda katika mwana wa Adamu.
Jacob was a man who tried to grab the blessings from God.
Yakobo ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuchukua baraka za Mungu.
In that dream, he learned that no amount of reaching to heaven will do.
Katika ndoto hiyo alielewa kwamba hakuna bidii na jitihada za kujaribu kuchukua baraka ambazo zitafanya kazi.
He needed a ladder, the Lord Jesus Christ.
Alihitaji ngazi ambayo ni Yesu Kristo.
I wonder if there are many children here who are trying to get to heaven by doing good things, trying to grab the blessings.
Sijui katikati mwetu kama kuna watoto ambao wanajitahidi kwenda kwa Mungu kwa bidii zao,
But children, you need the same ladder Jacob did.
lakini ukweli ni kwamba tunahitaji ngazi ambayo Yakobo alihitaji.
Only Jesus Christ can bring the blessings of sins forgiven and peace with God.
Ni Yesu tu anaweza leta baraka za Mungu na msamaha wa Mungu.
Go on.
Tuombe. Haya, tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupa tusikie neno lako, ya kwamba hakuna mwanadamu awezaye katika bidii zake kufikia baraka za Mungu Baba, msamaha wa Mungu Baba, lakini katika Kristo Yesu ambaye ni ngazi ambayo inatuunganisha kati ya mwanadamu na Mungu, tunaweza kuzipokea baraka hizi. Ombi letu kwako ni kwamba tusaidie sote tukaelewe jambo hilo na kukukimbilia wewe mwenye baraka zote kwa wokovu wa nafsi zetu. Tunaomba haya kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.